Karibu kunako Ramso TV na leo tunataka kuangazia katika usajili wa klabu ya mabingwa hapa nchini Tanzania. Naizungumzia Yanga baada ya kuweza kuhusishwa na tetesi nyingi kuweza kusajili mastaa wengi. Sasa kuachana na tetesi, leo tunataka kuweza kuwadropishia wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kusaini katika klabu ya mabingwa. Naizungumzia Young Africans, wana wa Jangwani hawa. Tukianza kabisa ni kukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata update zetu na habari zetu za michezo mara tu zinapoweza kutrending katika mitandao. Tukianza kabisa, Yanga wameweza kufanikiwa kuweza kumsaini mchezaji Kambole kutokea katika klabu moja inayo kipiga pale South Africa. Kambole ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwa mtazamo wa haraka haraka, lakini ukiangalia ni forward ambaye anajituma licha ya kuweza kuhusishwa na tetesi mbalimbali za kwamba amefanikiwa kuweza kucheza mechi zaidi ya 42 na kuweza kupata goli moja ama amini goli moja ama goli mbili, lakini Kambole amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufosi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusababisha goli, na ukifuatilia katika mechi nyingi ambazo ameweza kucheza pale South Africa, ukiangalia unaweza ukaona kwamba magoli mengi yaliyopatikana katika timu yake yametokea katika miguu yake, lakini pia yameweza kutokea katika uwezo wake mkubwa wa kuweza kucheza na mpira vizuri. Hivyo Kambole rasmi ameweza kusaini na kusaini mkataba wa misimu miwili pale Da Young Africans, timu ya mabingwa hapa nchini Tanzania, mabingwa ya NBC hapa nchini Tanzania. Lakini pia Kambole anasemekana kwamba anaweza akaja kuwa ni mchezaji ambaye pengine anaweza kuja kuishika nafasi ya Mayele, Fiston Kalala Mayele, mara tu baada ya mchezaji kama Lieti Makambo kuweza kushindwa kumsumbua Mayele katika safu ya ufuadi wa pale mbele. Hivyo Kambole ameweza kupewa kijiti hicho na nafasi hiyo ya kuweza kumsumbua Mayele katika swala zima la ufungaji pale. Lakini pia ukiangalia na usajili mwingine, hatimaye mashabiki wa Yanga Africans wameweza kufurahia mara tu baada ya mchezaji Aziz Ki rasmi kuweza kusaini mkataba wa misimu miwili pale Da Young Africans. Mchezaji huyu ambaye mgongoni anaivaa namba 10 vizuri, ndio mchezaji ambaye aliyefanikiwa kuweza kuifunga Simba wakiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa rasmi ameweza kusaini katika klabu ya mabingwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia Da Young Africans. Baada tu ya kuweza kuhusishwa na shutuma nyingi kwamba pengine mchezaji huyu walikuwa wakimgombania kati ya Yanga pamoja na Simba Sports Club, lakini tetesi hizo nyingi na pia tetesi nyingine zilizokuja kuvuma kumuhusu Aziz Ki ni kwamba pengine dau lililotajwa na timu yake ambayo alikuwa akiichezea Aziz Ki lilikuwa kubwa, liliwapelekea mpaka mabosi wa Simba Sports Club pamoja na mabosi wa Da Young Africans kuweza kushindwa. Lakini rasmi habari ambayo imeweza kutoka na vyanzo vyetu vya ufuatiliaji wa sport kutoka klabu ya Da Young Africans, rasmi ameweza kusaini mkataba wa misimu miwili. Hivyo Da Young Africans wao wamepangilia kuweza kumtambulisha kati ya mechi yao ya Jumatano itakavyopigwa pale Benjamin William Mkapa. Wao wamepanga kuweza kumtambulisha, lakini ikishindikana zaidi basi tarehe 2 anaweza kutambulishwa katika uwanja wa kule jijini Arusha ambako ataweza kutambulishwa mchezaji Aziz Ki. Lakini hata kuwa peke yake, watakuwa na wachezaji wengi kama Kambole na wachezaji wengine pia wataweza kutambulishwa katika mechi hiyo ya fainali dhidi ya Coastal Union pamoja na Da Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye huyu tunamweka katika tetesi kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaweza kupata ratiba kamili na vyanzo vyetu vinaendelea kufuatilia, lakini inavyosemekana kwamba Simon Happy God Msuva naye pia ameshaweza kusaini msimu mmoja pale Da Young Africans, lakini hii kwangu inakuwa kama tetesi kwa sababu bado sijapata habari zenye uhakika zaidi kwamba ni kweli mchezaji huyu ameweza kusaini pale, naizungumzia pale Da Young Africans. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye tayari naye ameshaweza kusajili, hii imekuwa ni huzuni kwa wachezaji, kwa mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia ni furaha kwa mashabiki wa Da Young Africans mara tu baada ya mshambuliaji kutoka pale klabu ya Simba rasmi kuweza kusaini mkataba wa misimu miwili mfululizo kuweza kukipiga pale Da Young Africans. Mchezaji huyu aliweza kusajiliwa Da Young Africans na akakipiga, lakini mwisho wa siku aliweza kutoka Da Young Africans na kuja katika timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mabingwa waliokuwa wakiweza kuling'ang'ania kombe zaidi ya misimu minne mfululizo. Namzungumzia mchezaji kama Efua Bernard Morrison, naye pia amefanikiwa kuweza kusaini katika klabu ya Da Young Africans. Mchezaji huyu licha ya kuweza kufanya matukio mengi ya utovu wa nidhamu katika klabu ya Young Africans, mwisho siku kuweza kusajiliwa na Simba Sports Club, lakini pia kuweza kufanya matukio ya ukosefu wa nidhamu, lakini pia baada ya kuweza kukutana na Simba na Yanga na kuhusishwa swala la kuweza kumchoma shabiki bisibisi, kisha hapo Simba Sports Club wakaweza kumpa muda wa kwenda mapumziko nyumbani. Mara tu baada ya muda huo, Bernard Morrison alivyoona siku zinaweza kusogea, alienda Simba kuweza kuomba barua itakayomfanya yeye awe huru kwenda kusajiliwa na timu nyingine yoyote. Lengo kubwa aweze kucheza klabu bingwa barani Afrika. Hivyo timu ya Simba Sports Club ilikataa kuweza kumpa barua hiyo. Mwisho wake Bernard Morrison akakosa namna ya kuweza kufanya. Lakini kikubwa zaidi na ripoti ambazo tumezipata chini kwa chini kutokea pale Simba Sports Club kwamba kiongozi wa timu hiyo ya Simba Sports Club yeye alimwambia kwamba sheria inatakiwa ifuate, hivyo mchezaji sio yeye wa kuomba barua, isipokuwa klabu ndio inatakiwa kuweza kupeleka barua ya kumuomba mchezaji. Hivyo aliagiziwa aende akaombe hiyo klabu ije iombe barua. Mwisho siku mpaka sasa hazikutoka ratiba zozote za kwamba klabu hiyo inomtaka kwenda kuomba barua. Mwisho siku Bernard Morrison akakubaliana na Young Africans kwamba asubirie mkataba wake uweze kuisha tarehe mwezi wa 7 tarehe 14, awe kama mchezaji huru, alafu rasmi aweze kuhamia kwa wanajangwani. Hivyo amebaki kuwa na rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amefanikiwa kuzichezea klabu kubwa hapa nchini Tanzania. Naizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Efua Bernard Morrison. Mashabiki wengi wa Young Africans wamelalamika juu ya hili swala kwamba ni mchezaji asiyekuwa na nidhamu, hivyo hakupaswa kuweza kurudi katika kikosi cha Young Africans. Ukweli ni kwamba mkataba wa Bernard Morrison pamoja na Young Africans ni kwamba ikitokea akifanya tukio lolote la utovu wa nidhamu, basi hawezi kulipwa mshahara wake kwa sababu ya hicho ambacho kimeweza kutokea. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Ramso TV. Kubwa zaidi ni kwamba endelea kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii, ni maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali za kispoti. Kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe kwa wingi zaidi ili uweze kupata update za michezo mara tu baada zinapoweza kutokea, na usajili wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans na timu nyingine ndogo zilizoko hapa nchini Tanzania.